Surati Al-Fatiha imeteremka Makka. Sura hii iliteremka Makka kabla ya hijra kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Imeitwa Al-Fatiha, yaani kifungulio, kwa kuwa ndiyo sura ya mwanzo katika mpango wa msahafu mtukufu, nayo ni sura ya mwanzo iliyoteremka kwa utimilifu wake. Na sura hii inakusanya jumla yaliyomo katika Qurani, na kama kwamba huu ni mukhtasari wake, na baadaye yatakuja mambo kwa tafsili babu babu. Na makusudio ya Qurani ni kubainisha tauhid, upweke wa Mwenyezi Mungu, na kubainisha ahadi na bishara kwa muumini mtenda mema, na kubainisha ahadi na onyo kwa kafiri na mtenda maovu, na kubainisha ibada, na kubainisha njia ya kufanikiwa duniani na akhera, na hadithi za waliomtii Mwenyezi Mungu wakafuzu, na hadithi za waliomuasi wakaangamia. Sura Al-Fatiha inakusanya kwa ufupi na kwa kuashiria makusudio haya, na kwa hivyo ndiyo ikaitwa pia Ummul Kitab, yaani msingi wa kitabu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote.
Ar-Rahmanir Rahim.
Mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Maliki yawmiddin.
Mwenye kumiliki siku ya malipo.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada.
Ihdina as-siratal mustaqim.
Tuongoe njia iliyonyoka.
Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Njia ya uliowaneemesha, sio ya waliokasirikiwa wala waliopotea.